Bwana, vipi? Nimekuona muda mrefu, nini shida?
Shemeji yako.
Ndio.
Kuna shemeji yako anakuja. Nimekaa pale nimemsubiri, nampigia simu simpati, mtandao na paa tu baba.
Kuna kitu kinaitwa PIS.
Ndio vitu gani hivyo ndugu yangu?
Huo ni mfumo umetengenezwa na LATRA kwa ajili ya kuwasaidia na kuwarahisishia abiria wote wanaojua mabasi yao, basi hili linaingia saa ngapi, liko wapi, limesimama wapi.
Basi kuweza Acha.
Ala,
Niko jinsi ya kuipata pata.
hii unaipata kwenye simu yako ya mkononi au kompyuta pis.latra.go.tz. Angalia liko kwenye kona, linakunja hii kona ya mlango, lile pale, lile pale, lile.
Huyo jamani,
Wow. Sasa vituo vya mabasi kiganjani mwako.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo
Habari za wakati huu mtazamaji, kwa mara nyingine tena nakukaribisha katika kipindi chako pendwa kabisa Usafiri na Maendeleo, kinachokujia kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Utakuwa nami Salum Pazi na kusihi tuwe sote kwa pamoja mguu kwa mguu mpaka tamati ya kipindi hiki ili upate kufahamu mambo mengi mazuri tuliyokuandalia katika kipindi chetu cha leo. Karibu sana mtazamaji. Kipindi chetu cha leo kinaangazia maadhimisho ya kwanza ya wiki ya usafiri endelevu ardhini ambapo yanatarajia kufanyika jijini Dar es Salaam kwa mara ya kwanza nchini Tanzania mwezi Novemba tarehe 24 mpaka tarehe 29 kupitia aina mbalimbali za maadhimisho. Na ili tuweze kufahamu nini kimefanyika na maandalizi gani yanafanyika, tunapata fursa ya kupata ziara ya sehemu ya wajumbe wa kamati ya uratibu wa shughuli hii, na wajumbe hawa wamepata fursa ya kutembelea mikoa mbalimbali nchini Tanzania, ziara ambayo endelevu inaendelea katika mikoa mbalimbali. Na kwa sababu wahenga walinena mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani, kamati hii imeweza kufika hapa jijini Dodoma, makao makuu ya nchi, na kupata kuongea machache na Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma. Yeye alikuwa na yafuatayo ya kueleza kuhusiana na maadhimisho haya na mambo mengine muhimu zaidi ya kitaifa.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana LATRA kwa kuanzisha jambo hili kubwa la kimkakati la kuanzisha wiki ya usafiri endelevu kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu. Kwa kweli usafiri tunajua ni sehemu kubwa sana ya uchumi wa nchi yetu, usafiri na usafirishaji. Sasa wiki hiyo itatupa fursa kubwa ya kuona namna gani tusafiri salama, huduma gani bora na mambo mengine mengi. Tutapata nafasi ya kujifunza, kupata elimu na hamasa mbalimbali juu ya mambo yanayohusu usafiri, lakini na fursa zilizopo katika usafiri na usafirishaji. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana LATRA, lakini nitoe wito kwa Watanzania. Swala la usafiri hakuna lisiye muhusu. Aidha unasafiri kama abiria au unasafirisha jambo kupitia vyombo vya usafiri. Kwa kila mtu jambo hili linamuhusu, tushiriki kikamilifu ambapo jambo hili litaenda kufanyika. Lakini tunajua kabisa kuwa usafiri unapoimarika, unapokuwa na huduma bora, usafiri kila mtu anapoendesha chombo chake kwa utulivu na usalama, ndipo watu wengi na huduma bora za usafiri zinaweza kupatikana. Ndugu zangu, kabla sijamaliza, pamoja na kuwapongeza LATRA, nitumie fursa hii kabisa ya kipekee na adhimu kutoa shime kwa Watanzania, hususan wananchi wa mkoa wa Dodoma. Mbele yetu tunalo jambo kubwa kabisa la kimkakati la taifa letu la zoezi la kupiga kura. Zoezi hili linafanyika mara moja kila miaka 5. Kwa wale ambao wana kadi za kupiga kura, naomba nitoe shime na hamasa kuwa usiache kuitumia kadi hiyo ambayo utaitumia mara moja tu katika miaka 5. Sisi kama mkoa wa Dodoma tunayo kauli mbiu ya kujihamasisha kwenda kupiga kura. Tunasema nimejiandikisha, nitapiga kura, umejiandikisha, kapige kura. Lakini vile vile nihimize swala la ulinzi na usalama wakati huu wa kampeni zinapoendelea, wakati wa uchaguzi wenyewe na hata baada ya uchaguzi. Tumelinda amani ya nchi yetu kwa historia ya miaka mingi, lakini ndio iliyotupelekea kupata maendeleo makubwa na nchi yetu imepiga hatua kadiri ambavyo tunaweza kusema wenyewe kuwa Tanzania sasa ina hatua nzuri ya maendeleo. Jambo hili haliji kwa bahati mbaya, linakuja kwa watu ambao tayari wana utashi wa kutuliza, kuleta amani kwenye nchi yao na kuona kuwa muda mwingi tunautumia kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo niendelee kutoa shime kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla kuendelea kuhakikisha tunailinda kwa uchungu mkubwa kabisa amani ya nchi yetu.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya Uchukuzi. LATRA inadhibiti sekta ya usafiri wa barabara, usafiri wa reli, usafiri wa waya,
Na mtazamaji, kuelekea maadhimisho haya, wahenga walinena chereko chereko na mwenye mwali. Na hapa CPA Habibu Juma Suluo, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, anatia neno kuhusiana na ushiriki wa wadau katika maadhimisho haya. Vile vile anawaasa Watanzania kwa ujumla kushiriki katika maonesho yatakayofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam.
Kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi Profesa Godius Kahyarara, pamoja na management nzima ya Wizara ya Uchukuzi, bodi ya wakurugenzi ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, management na wafanyakazi wote. Kwanza kabisa tunawashukuru wadau wetu wote kwa maandalizi ambayo yanaendelea ya wiki ya usafiri ardhini endelevu ambayo itasherekewa kwa mara ya kwanza katika nchi yetu tarehe 24 mpaka tarehe 29 Novemba 2025. Tunawashukuru sana wadau wetu kwa mwitikio mkubwa ambao wameonyesha. Timu yangu ya maandalizi au tunaita ile kamati ya maandalizi ambayo imeundwa kwa kushirikiana na Wizara ya Uchukuzi imewatembelea baadhi ya wadau katika mikoa kadhaa nchini na wanaendelea kufanya ziara hiyo. Mwitikio ni mzuri. Tunafurahi sana kwamba tunakwenda kutekeleza sherehe hii katika nchi yetu kwa kuungana na dunia ambaye dunia itasherehekea siku ya usafiri endelevu duniani tarehe 26 Novemba 2025. Kwa nchi yetu inakuwa ni mara ya kwanza, na hii ni fursa kwa wasafirishaji usafiri wa ardhini kuwa na siku yao, na tunafanya wiki nzima ili tuweze kuwapa nao fursa ya kuweza pia kutangaza biashara yao, kufahamika wanafanya nini. Kutakuwa na mabanda ya kuonyesha maonyesho kadhaa Dar es Salaam, lakini pia kutakuwa na vipindi vya elimu utafanyika ukumbi wa kimataifa ule wa Mwalimu Nyerere, lakini Mnazi Mmoja ndo mabanda yatakapokuwepo. Kwa ujumla tunasema karibuni sana na wadau tunawashukuru. Kuna ambao wameahidi kabisa kwamba wanakwenda kwa wadhamini, na sisi tunafurahi kwamba tunakwenda pamoja, na haya ndo mafanikio. Mnafahamu mafanikio ni mengi, barabara zimejengwa, na sisi baada ya barabara kujengwa tumeweza kufuatia nyuma yake kuweka ruti za mabasi, na katika nchi yetu kwa ujumla kwa sasa hivi tunasafiri usiku. Haya ni mafanikio makubwa sana. Yawezekana Mwenyezi Mungu akipenda, mgeni rasmi katika siku hii akawa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hii ni siku ya kipekee. Kwa mara ya kwanza wasafirishaji wanakuwa na siku yao. Naamini kabisa kiongozi wa nchi atapenda kukutana na wasafirishaji katika jukwaa lao hili la kwanza. Mimi Habibu Juma Suluo, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, management na wafanyakazi wote wa LATRA, tarehe 29 Oktoba 2025 tunakwenda kutiki kwa kuchagua viongozi ambao sera zao tumezisikiliza na kuona watatupeleka mbele miaka 5 ijayo. Mimi nitashiriki kwenda kupiga kura. Wewe je?
usafiri ardhini, kusajili wahudumu na kuthibitisha madereva wa vyombo vya moto kibiashara. LATRA kushughulikia.
Mtazamaji, kikosi kazi hiki ambacho ni sehemu ya maandalizi ya wiki ya usafiri endelevu ardhini kimepata fursa ya kufika jijini Mwanza. Na tukiwa jijini Mwanza, baadhi ya wasafirishaji wamepata fursa ya kupata elimu ya maandalizi na ushiriki wao katika wiki ya usafiri endelevu ardhini.
Na hapa tusikilize miongoni mwa wasafirishaji hawa.
Nashukuru tumepata ugeni na tumepata mwaliko ambao binafsi nasema ni jitihada hizi zilizofanywa na Wizara ya Uchukuzi, lakini sifa pekee ni mdhibiti ambaye ni LATRA aliyeratibu kupata huu ugeni na kongamano la kimataifa kabisa, kwa sababu ni maadhimisho ya kwanza ya wiki ya usafiri endelevu ardhini. Nafikiri hatujawahi kusikia kitu cha namna hii hapa nchini, ila kwa sasa ni jambo kubwa ambalo linaenda kutoa fursa na heshima kwa taifa, hasa fursa kubwa kwa wasafirishaji wa abiria na mizigo kwa taifa letu.
Nashukuru kwa kupokea ujumbe huu kutoka LATRA ambao unazungumzia maadhimisho ya kwanza ya wiki ya usafiri endelevu ardhini ya 2025. Pamoja na mambo mengine, tunafurahi kusikia habari hii njema kwetu sisi wasafirishaji kwa sababu inatupeleka kwenye hatua nyingine ya kuziboresha shughuli zetu za usafirishaji nchini, lakini pia kutukutanisha na wadau mbalimbali. Tunapozungumzia habari ya nishati mbadala ama nishati safi, tunamaanisha kwamba ni hatua nyingine ya kimaendeleo katika kuwezesha shughuli zetu za usafirishaji nchini kustawi zaidi katika nyanja zote za kiuchumi na kimazingira na mambo mengine yanayofanana na hayo. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana na tunawaahidi kushiriki katika maadhimisho haya, lakini pia kama wadau wa usafirishaji tunawaahidi kuwa sehemu ya shughuli nzima kwa maana ya udhamini pamoja na mambo mengine yatakayohitajika kuhakikisha kwamba shughuli hii inawezeshwa kufikia viwango ambavyo vitaifanya jamii yetu na sekta yetu ya usafirishaji nchini kufikia malengo sawasawa na jinsi ambavyo tumeendelea kupanga nyakati zote.
Eh bwana, vipi? Nimekuona muda mrefu, nini shida?
Shemeji yako.
Ndio.
Kuna shemeji yako anakuja hapa. Nimekaa pale nimemsubiri, nampigia simu simpati, mtandao na paa tu baba.
Kuna kitu kinaitwa PIS.
Ndio vitu gani hivyo ndugu yangu?
Huo ni mfumo umetengenezwa na LATRA kwa ajili ya kuwasaidia na kuwarahisishia abiria wote wanaojua mabasi yao, basi hili linaingia saa ngapi, liko wapi, limesimama wapi.
Mabasi kuweza Acha.
Ala,
Niko jinsi ya kuipata pata hivyo.
hii unaipata kwenye simu yako ya mkononi au kompyuta pis.latra.go.tz. Angalia liko kwenye kona, linakuja hii kona ya mlango, lile pale, lile pale, lile.
Huyo jamani,
Wow. Sasa vituo vya mabasi kiganjani mwako.
Na mtazamaji, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo, na leo tunaangazia maandalizi ya maadhimisho ya wiki ya usafiri endelevu ardhini. Hapa nilipo ni stendi ya mabasi ya Nyegezi ndani ya jiji la Mwanza. Tunapozungumzia dhana ya nishati safi na ubunifu katika usafirishaji, vile vile tunazungumzia mabadiliko ya teknolojia kutoka hatua moja hadi hatua nyingine. Na hapa tunapata kuwasikia wadau wetu hawa wana nini cha kueleza kuhusiana na mabadiliko upande wa uwezeshaji wa serikali, upande wa miundombinu, vile vile upande wa mifumo inayoendesha huduma mbalimbali za usafiri.
Na kwa kweli tunashukuru ubunifu huu umetokea hasa kwenye awamu hii ya Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Imetokea hivi na kuturuhusu. Haya yote ni matokeo bora kwa awamu hii. Kwa hiyo tunashukuru pia na mama kuliona hili na kuruhusu vyombo kama hivi kutupa muda huo.
Nashukuru pia serikali yetu ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu inaendelea tangia nyuma na bado inaendelea kututengenezea miundombinu. Leo hii ilikuwa barabara kutoka Kigoma kuelekea Tabora, ikinyesha mvua moja tu, inapoanza masika, itapoanza kunyesha mvua moja, hii njia ilishakatika ya mfumo kutoka Tabora Kigoma Tabora kupitia Kaliua, kupitia Nguruka ilikuwa haipitiki tena ikinyesha mvua moja tu. Lakini sasa hivi inyeshe mvua isinyeshe, nateleza tu na lami. Njia ya kuelekea Kigoma, kuelekea Kibondo, Nyakanazi mpaka Mwanza. Sisi tupo kwenye sekta hii tangu miaka ya 90. Hiyo njia inaitwa njia dume, kwetu huku ni njia dume Kigoma. Ukisikia njia dume, njia dume kweli kweli. Hapa mpaka Mwanza zamani ilikuwa unatembea siku 2-3 kwa njia ya tope, lakini sasa hivi ni kuteleza tu. Na Mheshimiwa Rais kafungua daraja juzi, ndio kamaliza kabisa. Ilikuwa tunaenda kupoteza muda kwenye feri pale, kusubiri ile feri, lakini sasa hivi unapepea tu kwenye daraja pale, lami kabisa. Kweli tunaipongeza serikali yetu.
Binafsi ninaipongeza serikali na wataalamu wake kwamba ukiangalia hali ilivyo nchini si kama ilivyokuwa zamani. Kwanza mabarabara yameboreka, tuna reli za kisasa, madaraja yapo ambayo yanaweza, unaona kabisa tumetengenezewa madaraja yanaweza kuakisi hali ya maendeleo na teknolojia kwa zaidi ya miaka 100 mbele. Kwa hiyo tuna appreciate sana au tunazipongeza sana jitihada za serikali, lakini hata wadhibiti, jitihada zenu zimeonekana, kwa sababu yanapotokea madhara katika sekta ambayo nyinyi ni walezi, maana yake mnaumia na mnaona kabisa kwamba hiki hakiendani sawa. Kwa hiyo mnapojaribu kutudhibiti, mna propose na mnazishauri wizara ziboreshe nini, ziboreshe. Kwa kweli tunao tumepiga hatua kubwa sana. Kwa maendeleo ya teknolojia yanatulazimisha sisi sasa hivi tuna barabara safi, tuna nishati za kutosha, tuna madaraja mazuri, tuna reli, tuna viwanja vya ndege. Kwa teknolojia hii ni tayari serikali imeshaandaa mazingira hayo kwamba tuna uwezo wa kuitumia sasa pasipokuwa na hofu ya hii teknolojia mpya itakapoingia kwa tija yetu na vizazi vyetu.
Samia oye! Wizara ya Uchukuzi oye!
Mtazamaji, tukiwa ndani ya mkoa wa Tabora, kikosi kazi kimepata fursa ya kufanya mazungumzo, kutoa elimu kuhusiana na maadhimisho haya kwa wadau mbalimbali wa usafirishaji, ambapo baadhi ya wadau hawa walikuwa na haya ya kusema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote, lakini nawashukuru ndugu zangu kutoka LATRA makao makuu ambao leo wamenitembelea, na mada yetu baada ya kunitembelea ilikuwa ni moja, maadhimisho ya kwanza ya wiki ya usafiri endelevu ardhini, ambayo kimsingi yanaadhimishwa mwaka huu Novemba 24 mpaka 29 jijini Dar es Salaam. Yapo mengi ambayo tumeongea, lakini mimi kama mkurugenzi wa kampuni ya NBS Logistics na Classic, mimi naunga mkono kabisa. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kuipongeza LATRA kwa juhudi zake na kwa jinsi gani wameweza kubuni utaratibu huu wa maadhimisho ya wasafirishaji, tuseme kwa maana ya usafiri endelevu ardhini. Hii kwangu mimi naona ni tija kwetu sisi wasafirishaji, kwa sababu rasmi sasa, pamoja na umri huu nilionao, naona wazi kabisa tunapata siku yetu ya kwenda kukutana, kwenda kupata elimu, kwenda kushauriana, kwenda kufunzana, lakini pia kuiga. Jambo lolote zuri kuigwa huwa lazima limeanza sehemu moja, baadaye linakwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi ni shauri wasafirishaji wenzangu popote pale nchini, hichi kitu ni kizuri kwetu, tuunge mkono, na kuunga mkono ni kushiriki. Zipo taarifa ambazo mimi nimezipokea hapa za sponsorship. Kiukweli, kama unao uwezo wa kusponsor humo ndani ya haya maadhimisho ni jambo la msingi kabisa kama msafirishaji, lakini kushiriki siku yenyewe, kuwa sponsor ni jambo moja, lakini ushiriki katika hayo maadhimisho katika wiki hiyo ndio jambo la msingi. Ipo kauli mbiu kama tulivyozoea Watanzania, kila jambo lina kauli mbiu yake. Ipo kauli mbiu ya nishati safi na ubunifu katika usafirishaji. Nishati safi ni mabadiliko ya kuendesha mitambo yetu. Magari yana ubunifu. Sasa zamani wakati zinakuja gari hapa za TV ndani, ilikuwa TV. Sasa hivi kila siti na TV. Ilikuwa zamani tunatumia gari ambazo hazina viyoyozi, sasa hivi kuna viyoyozi, tena kinaweza kuwa cha baridi kuliko hii ya humo ofisini. Tulikuwa tuna siti ambazo zimeng'ang'ania hapo hapo, sasa hivi unaweza ukalala, ndio maana tunatembea usiku. Huo ni ubunifu. Ubunifu ni njia yoyote ya kutengeneza au kuleta tija katika huduma unayoitoa. Baada ya kusema hayo, mimi nimewapokea na niwaahidi nitashiriki kikamilifu kuanzia kwenye udhamini, lakini pia katika ushiriki siku hiyo itakapofika.
Kikosi kazi cha maandalizi ya wiki ya usafiri endelevu ardhini kimepata fursa ya kutembea msitu na nyika, milima na mabonde, usiku na mchana, na hapa wamefika mkoani Kigoma, mwanzo wa reli, wengine wanasema mwisho wa reli, kupata fursa ya kuongea na wadau wa mkoa wa Kigoma, na wadau hao wamepata nafasi ya kueleza yafuatayo kuhusiana na maadhimisho haya.
Lakini tunashukuru Mungu wametufuata na wametuambia na tuko nao pamoja kwa sababu ya kazi hiyo, na tunashirikiana pamoja. Na upande wa usafiri, safari ni nzuri sana, tena tunamshukuru sana Mama Samia. Nikikumbuka miaka mitatu iliyopita nyuma, tulikuwa tukiondoka Dar es Salaam tunalala Kaliwa, na wakati walala Kaliwa ukiangalia muda unaruhusu kufika Kigoma saa 6. Yaani kutokana na changamoto za mkoa wetu, usalama ni mdogo, walikuwa wanateka sana magari. Lakini ilipothibitika kwamba serikali ipo na wanajeshi wapo, polisi wapo, ikabidi serikali yenyewe iamue magari ya masafa marefu yatembee masaa 24.
Tukielekea wiki ya usafiri ardhini, wito wangu kwa wadau wa vyombo vya usafirishaji na wadau wa serikali, ndio ni vizuri zaidi mkiendelea kuboresha, kuendeleza katika nchi hii, mambo yaendelee kuendelea vizuri, watu wanafanya kazi zao kwa uhuru, sio na bughudha barabarani, tunafika kwa wakati ambao muda uliopangwa kwamba umetoka hapa ni masaa 24 kweli unawasili Dar es Salaam ni masaa 24.
Kwa mfano, zamani changamoto zilikuwa ni nyingi sana, usafiri ulikuwa ni wa shida, barabara zilikuwa ni za shida. Kwa mfano, kipindi cha masika lazima msafiri na watu muwe na machepe, hamwezi kusafiri na kina mama, lazima muwe na wanaume ambao wameshiba kwa ajili ya kuchimba. Gari nazama ifike kwa wakati, unachukua muda mrefu sana, tofauti na sasa. Sasa hivi gari ni nzuri, stendi ni nzuri, unafika kwa wakati, barabara nzuri, stendi zenyewe ni nzuri, hamna shida yoyote, gari zenyewe safi, tofauti na gari za zamani. Gari za sasa hivi ni safi kutokana na barabara kuwa nzuri. Hiyo ni sehemu ya ubunifu katika usafirishaji.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LaTRA.
Mtazamaji, na sasa ni wakati mwafaka kabisa wa kipengele chetu pendwa, na hiki si kingine bali ni kipengele cha swali la wiki, ambapo katika kipengele hiki wadau mbalimbali wanaofuatilia programu zetu za elimu kwa umma wanapata fursa ya kujishindia pesa taslim hadi shilingi 50,000 na zawadi zingine. Na mshindi wetu wa swali la wiki iliyopita ni Bwana James Ambrose. Hongera sana James kwa kazi nzuri na umejipatia zawadi yako ya pesa taslim shilingi 50,000. Na kabla sijauliza swali letu la wiki hii, naomba nikueleze kwa ufupi tu vigezo na masharti ambavyo huzingatiwa ili uweze kuwa mshindi wa swali letu la wiki. Awali kabisa, uwe umefuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo ukurasa wa Instagram, na vile vile miongoni mwa watu wanaojibu uwe umejibu kwa usahihi wa mwanzo kabisa, kwa maana ya kwamba kama wamejibu watu 10, basi katika wale 10 tutaangalia nane amejibu mapema kabisa kwa usahihi swali letu la wiki. Na swali letu la wiki hii sio gumu, jepesi kabisa kwa ajili yako wewe kunufaika na zawadi hiyo. Tunauliza hivi, tutajie tangu maandalizi ya maadhimisho haya yaanze, viongozi gani walishiriki katika kuhamasisha wadau kushiriki katika maadhimisho ya wiki ya usafiri endelevu mwaka huu 2025?
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LaTRA.
Na mtazamaji, mpaka kufikia nukta hiyo, naweza kusema tu haba na haba hujaza kibaba. Tumeshuhudia Wadau mbalimbali walivyoonyesha utayari wao wa kushiriki katika maadhimisho ya wiki ya usafiri endelevu inayotarajia kufanyika mwezi Novemba tarehe 24 mpaka 29 mwaka huu 2025. Na katika kipindi cha leo tumeweza kusikia viongozi mbalimbali akiwemo Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, ambapo amepata kuongea mengi kuhusiana na maadhimisho ya wiki ya usafiri endelevu. Vilevile tumepata kumsikia CPA Habibu Juma Suluo, mkurugenzi mkuu wa LATRA, na pia tumeweza kuwasikia wadau wa mikoa tofauti tofauti walivyoshiriki katika kupata elimu ya maadhimisho haya, na vilevile wameeleza kuhusiana na ushirikiano wao wanaotaka kuonesha katika kukamilisha au kufanikisha maadhimisho haya. Nikusihi tu uendelee kufuatilia programu zetu za elimu kwa umma. Maandalizi haya yanaendelea na kamati yetu itaendelea kuwafikia wadau wa mikoa tofauti tofauti ili kuweza kuleta umoja na mshikamano wa kitaifa na kimataifa katika maadhimisho haya. Ulikuwa nami Salum Pazi kutoka LATRA, na nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata, na hadi wakati mwingine, kwa niaba ya wote walioshiriki katika maandalizi ya kipindi hiki, na kuaga kwa heri.
Pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Mamlaka ya
Eh bwana, vipi? Nimekuona muda mrefu, nini shida?
Shemeji yako.
Ndio.
Kuna shemeji yako anakuja. Amekaa pale nimemsubiri, nampigia simu simpati, mtandao na paa tu baba.
Kuna kitu kinaitwa PIS.
Ndio vitu gani hivyo ndugu yangu?
Huo ni mfumo umetengenezwa na LATRA kwa ajili ya kuwasaidia na kuwarahisishia abiria wote wanaojua mabasi yao, basi hili linaingia saa ngapi, liko wapi, limesimama wapi.
Basi kuweza Acha.
Ala,
Niko jinsi ya kuipata pata.
hii unaipata kwenye simu yako ya mkononi au kompyuta pis.latra.go.tz. Angalia liko kwenye kona, linakuja hii kona ya mlango, lile pale, lile pale, lile.
Huyo.
Wow. Sasa vituo vya mabasi kiganjani mwako.
Jamani.